Wa ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana mtazamaji wa Mash TV kubwa zaidi hapa, tunakutana kila siku za juma kuzungumza yale zaidi mengi kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia sio tu michezo bali burudani, kisiasa, na amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Leo tupo hapa tumeweza kutembelea ama kuwatembelea mashabiki ambao wametoka kucheza ama mechi yao ya jana, ni mashabiki wa Simba, lakini kuna wengine ambao hawakuweza kutokea, lakini hawa ni kindakindaki ambao tumekuja kuzungumza nao kutupa tathmini ama kuzungumzia mchezo wa jana, lakini pia sakata ambalo linaendelea katika klabu yao kuhusiana na kile ambacho kinasemekana wao hawamtaki viongozi wao, baadhi wanataka uongozi mpya, lakini pia wanasema wachezaji pia hawajitume, pengine wanataka wao wenyewe wanasema kwamba inabidi benchi nzima, uongozi mzima ufutwe uje mwingine, lakini pia wachezaji wengine wasajiliwe. Karibu sana, mimi naitwa mwana michezo wako Leo Super Defender, reporter wa Mash TV official moto sana. Behind the camera ni Edgar Edgar ambaye anakupa picha iliyokuwa angavu. Karibu sana bwana kiongozi. Shwari shwari bwana, majukumu vipi bwana?
Shwari, mambo vipi? Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, siku nyingine tena inaendelea.
Sawa. Jana tuzungumzie kwanza mechi ya jana, kwa mechi ya ligi kuu NBC Tanzania Bara, mkicheza na Namungo FC katika uwanja wa Uhuru. Na Namungo FC ni timu ambayo msimu huu chini ya kocha Cedric Kaze ilikuwa haipati matokeo, lakini baada ya kuondoka wakaja kuwashangaza watu wengi kwenda kumpiga Azam FC nyumbani kwake. Mechi ya jana pengine tutaangalia sasa mchezo wa jana sasa, tuanzie katika eneo ambalo pengine mchezo wote kwa timu zote mbili, Simba kweli mechi ya jana ni kwamba wachezaji walikuwa wanacheza kutokana, walikuwa kwa sababu walikuwa wanaonekana kama wanacheza bado wana mawazo kile ambacho kinatokea katika ile dabi ya Kariakoo, lakini pia pengine lile sakata la mambo ya hujumu hujumu pengine imechangia jana wachezaji kucheza chini ya kiwango.
Kwanza ni mzuri kwa umoja na Namungo. Namungo ana timu nzuri, wana wachezaji wapambanaji. Simba pia ni timu nzuri na baadhi ya wachezaji wapambanaji. Siwezi nikasema kwamba wote wapambanaji kutokana na kuna baadhi ya wachezaji sasa hivi Simba kama Simba washachoka. Yani ishafikia kipindi ifike muda sasa wawachie na wengine wacheze, wakubali. Ila swala hilo naona viongozi wakubali. Hasa tunataka tujiulize sijui kwa nini yani wanang'ang'ania baadhi ya wachezaji wakati wanaona umri ushaenda, wengine viwango wengi visha drop. Ifike mahali pia na wachezaji wadogo waliosajiliwa pia wapate nafasi, waingie front, wachafute wachezaji wengine. Timu kama jana ukiangalia timu kama Simba walikuwa wakipokonywa mpira, Simba walikuwa ni wazuri wakiwa na mpira, ila wakishapokonywa mpira ndio unapokuja kuona udhaifu wa Simba. Wakipokonywa mpira wanaruhusu sana kushambuliwa, wachezaji wakabi walikuwa ni wavivu kukaba, sijui tuseme ni uchovu. Hata kama ni uchovu, mbona wenzao juzi walicheza mechi iliyopita ya dabi na juzi waliperform vizuri kule Tanga. So wao kwa nini? Ina maana kwa sababu labda tuseme walifungwa 5, bado wakawa kwenye ule udhaifu. Umefungwa 5, sawa. Mechi inayofuata jiulize kwa nini nilifungwa? Tafuta matokeo hadi Novemba, shinda. Ili pengine labda utufariji na sisi mashabiki, ila bado wachezaji wakazidi kucheza chini ya viwango. Yaani tofauti na walivyocheza juzi, yani jana ndo wakacheza chini kabisa ya viwango vyao. Umeelewa kitu kimoja. Na kingine ifike mahali watu wakubali kwamba sasa hivi Simba tumedrop sana. Yaani sisi tulikuwa juu, yaani baada tuendelee kupanda ndo tunazidi kushuka. Yaani tulikuwa juu karibia hata hatua 10, sasa hivi tushashuka zaidi hata hatua, yani zaidi hata hatua 7 au 8 chini, sio kupanda tena. Kutokana na baadhi ya wachezaji, unaacha wachezaji wazuri, pengine wanasajiliwa, yani ni hasara. Kwa sababu gani? Huwezi leo unamsajili mchezaji afu baada ya miezi 6 unaachana naye. Unatumia gharama kubwa kumsajili. Baada ya miezi 6 unafanyaje? Unaachana naye. Ina maana unatumia tena gharama nyingine ya kuvunja mkataba. Gharama ambayo ungechanganya ile uliomsajilia na yule uliovunja mkataba, ungepata mchezaji mzuri mmoja au wawili. Maana kitu kimoja, wanatumia gharama mara mbili kumsajili. Yaani Simba wanasajili mchezaji, wanajiuliza da, huyu sijui ataenda kutupa matokeo. Nyakati hizo sasa hivi zishapitwa na wakati. Yaani muda huo sasa hivi ushapitwa na wakati. Sasa hivi ni muda wa kuangalia wachezaji wazuri. Ni yupi ambaye ana performance nzuri. Na usimwangalie mchezaji performance kwa mwaka mmoja, kwa msimu mmoja. Mwana kitu kimoja. Tanzania wachezaji wapo kibao. Hao ambao performance yao inakuwa juu ndani ya msimu mmoja. Msimu unaofuata performance inapungua. Kuna wachezaji wengi kama Onana. Onana tangia kacheza Rayon Sport ule msimu wa mwaka jana sijui mwaka juzi ndio performance yake ilikuwa nzuri. Umeona? Ila tangia kaja Simba hakuna alichotuofa. Umeona? Simba imesajili msimu huu zaidi ya wachezaji 6 au 7.
Ila wachezaji wawili ndio wameingia kwenye kikosi cha kwanza. Ina maana wengine wote ni nini? Ni hasara. Umeona kitu kimoja? Hasa wengine hasara au saba katika saba, wachezaji watano sijui sita ni hasara. Kuna faida gani? Tafuta wachezaji, tumia gharama kubwa. Tafuta wachezaji watatu wanne kwa gharama kubwa ambao wachezaji kwenye mechi muhimu wanakupa matokeo. So unakuwa na wachezaji wengi ambao kwenye mechi muhimu ndio wanaonekana dhaifu zaidi. Mwa kitu kimoja. Kwa kitu hicho kinakuja kutudhoofisha hata sisi mashabiki. Muda mwingine natuvunja hata moyo wa kutoa viingilio kuingia uwanjani. Umeona? Kama hivi mechi ya pili mfululizo. Ya kwanza tumefungwa, ya pili tunakuja tunasare. Na ina maana kwa performance wakiendelea na performance hii, mechi zingine zinazokuja kuna mechi tena tutafungwa na nyingine nyingi tutasare. Kama wachezaji wasipokaa kujitathmini na viongozi kujitathmini, kuweza kufanya nini? Kufanya mabadiliko na kubadilika. Maana kitu kimoja. Kwa vitu hivi viongozi wakae chini waangalie wanakosea wapi, na wachezaji wakae chini waangalie wanapokosea wapi, wabadilike. Bro.
Kwa tafsiri yako, maana unataka kuniambia katika usajili ambao Simba ameufanya, pengine katika dirisha dogo inabidi sasa, kwanza ina maana kwamba Simba haina kiungo mkabaji asilia.
Simba haina kiungo mkabaji asilia, Simba haina winga asilia. Yaani kiungo mkabaji asilia hamna, winga asilia hamna. Mwa kitu kimoja. Na uwezo ukacheza na mtu ambaye unamforce kucheza, yani hawezi akacheza na quality ile ambayo anafanyaje? Ile ambayo atacheza kwenye nafasi yake sahihi. Kwa sababu unamforce kucheza kwenye nafasi ambayo sio nafasi yake sahihi.
Yeah, kabisa.
Mwa kitu kimoja. Hasa ukimtafuta mtu ambaye ni namba yake kaizoea, lazima atacheza kwenye kiwango cha juu. Waangalie wenzetu wachezaji wao. Mchezaji unakuta namba 6 na namba 6 anacheza kwenye namba 6. Namba 5 ni namba 5 anacheza kwenye namba 5. Winga ni winga anacheza kwenye winga. Ndio maana hata performance kwa inakuwa nini? Inakuwa kubwa. Ila sisi kwetu ukimwangalia kama Saido, Saido sio winga asilia. Leo hii unakuja kumchezesha Chama winga. Chama sio winga. Mawinga asili ya winga inabidi awe na nini? Na spidi. Umeona? Sasa unamchezesha winga Saido ambaye akinyang'anywa mpira leo nguvu ya kwenda kukaba tena hana. Yaani anakimbia kama anafanya mazoezi. Leo hii unamchezesha Chama winga, mtu ambaye akiporwa mpira hawezi kukimbiza ule mpira kuutafuta. Mtu anafanyaje? Anakimbia kama anafanya mazoezi. Ndio maana kila siku Kibu Simba anazidi kuonekana ni bora. Yaani sasa hivi ukiniuliza kwa wachezaji walioko Simba sasa hivi, bora kuliko wote, kwangu mimi the best ni Kibu Dennis. Ni mchezaji ambaye ni mpambanaji, anapambana, anaponyang'anywa mpira, anajua ni utafutaji mpira anafanyaje? Ni upate. Umeona kitu kimoja. Sasa mwingine unakuta mwingine akinyang'anywa mpira anatulia, asubiri mwingine amkabie tena amletee. Kwa wale wachezaji wengi Simba sasa hivi inabidi wapunguzwe, wasiishi kwa kukariri kwamba eti tukiachana na mchezaji pengine atachukuliwa na Yanga au tukiachana na mchezaji pengine atachukuliwa sijui na Azam. Vitu hivyo tuachane navyo. Wewe unataka kujenga timu, usiangalie huyu nikimwacha mimi ataenda wapi. Wewe angalia mimi ninakitafuta kitu gani. So angalie eti nikiachana naye labda ataenda Yanga, sijui nikiachana labda na Chama ataenda sijui wapi, nikiachana sijui na Saido ataenda wapi, sijui atakuja kunizuru. Maisha hayo hamna. Madrid wameachana na Casemiro kwenda Manchester. Kwa nini hajui kama wakikutana Manchester pengine kunaweza kukawa na madhara na anaweza akawazuru yule yule. Ila unaangalia wewe kwa muda ule unatafuta kitu gani? Achana nao waende wakatafute maisha mengine mbele. Sawa, hatukatai, wametufanyia mengi makubwa, wametufanyia mengi mazuri kwenye vilabu, ila muda wao sasa ushaisha. Waangalie wengine pembeni na wengine nao wape nafasi waje kuitumia. Umeona kitu kimoja? Wale sasa hivi washachoka. Yaani sio kwamba yani unampanga mchezaji, yani kama unamforce kucheza. Yaani akili inataka ila mwili hautaki. Sasa mpira hutakiwi hivyo. Kila siku yani timu yako itaonekana mbovu. Umeona kitu kimoja? Kwa hiyo Simba waandae mkakati, waingie fronti, watafute wachezaji wenye quality. Dirisha dogo. Japo dirisha dogo watu wengi wanasemaga linakuwaga gumu sana kupata wachezaji. Ila ukiwa na pesa hamna kinachoshindikana chini ya pesa. Wenzetu mbona wanatumiaga hela? Wanasajili wachezaji kwa gharama kubwa. Umeona? Usiogope eti nasajili mchezaji kwa gharama hii. Je, mfano akija kupata majeruhi au mfano sijui akija performance ikiwa mbovu. Je, wewe mpaka unamsajili yule mchezaji na maana unafanyaje? Una uhakika naye 100%. Maana kitu kimoja. Kwa hiyo fanya kitu ukiwa unajua kichwani. Mbona kipindi cha Hans Poppe? Kwa nini mimi, yani mimi ni mtu ambaye maisha yangu yote nikiwa Simba. Maisha yangu yote nikiwa Simba mpaka sasa hivi. Hakuna kitu, yani hakuna mtu ninayemkumbukaga Simba kama hayati marehemu Hans Poppe. Yani mtu ambaye namkumbukaga sana, yani mpaka nikikaga nikiangalia Simba ikiwa kwenye performance mbovu, namkumbukaga sana yule jamaa na naumiaga sana moyo, yani naumiaga sana. Na ni mtu ambaye namuombea hata kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ametufanyia mengi sana makubwa ndani ya Simba Sports. Ina maana mpaka sasa hivi tunaishi hatujawahi kupata kiongozi kama yule.
Mwenye maamuzi magumu kama yule. Umeona? Viongozi wengi sasa hivi Mo, yes ndo tajiri, afanye maamuzi. Kuna baadhi ya viongozi Simba muda ushaisha. Timu sasa hivi ziongozwe na vijana. Sio kila siku timu inaongozwa na wazee. Kwa nini? Wapunguzwe wazee, waletwe vijana, nguvu kazi. Ndio maana hata leo ukiangalia katika serikali yetu, mama yetu anaajiri wengi vijana. Ukiangalia sekta nyingi zina vijana, sababu vijana tayari ni nguvu, wana akili, yani wanasema wana nini? Wana future mpya tofauti na watu wa zamani. Mwana kitu kimoja. Kwa hiyo pale wapunguzwe baadhi ya wazee, waletwe vijana, wafanye kazi, nguvu kazi. Angalia watu wanaofanya kazi, ajili watu wanaofanya kazi. Ukiangalia mpaka sasa hivi, mimi ukiniuliza yule scouting aliyotangazwaga Simba mpaka sasa hivi alichokifanya ni cha muhimu kipi? Bado sijakiona. Umeona? Kwa sababu katika kipindi alicholetwa naweza kusema labda katika hiki kipindi ambacho yeye kaja Simba, sijaona cha muhimu alichokifanya. Yaani sijaona labda quality ya wachezaji fulani katuletea. Hapana. Wenzetu angalia, wana mtu ambaye anasimama. Alafu Mo akae na mtu ajue huyu mtu ndio mtu afanyeje wa kufanya usajili. So inapangwa hela, sijui kapewa sijui nani, kapewa nani, kapewa nani. Bado hawezi kufanya kizuri kwa sababu kila mtu atakuwa anavutia nini upande wake. Atafutwe mtu mmoja ambaye akiharibu anajulikana karibu mtu huyo. Umeona? Angalia kama wenzetu wana engineer Hersi ndio anayefanya usajili, ile inatoka kwa tajiri, bwana wewe sikiliza, wewe ndio unafanya usajili. Usingiliwe na mtu mwingine yoyote. Ila sisi pesa inapita sehemu nyingi. Hatafutwe mtu bana, sikiliza Mohamed, amtafute mtu bwana, wewe ndo utakahusika kwenye nini? Kwenye masuala ya usajili kama alivyokuwa mwanzoni. Mwanzoni alikuwa Sport ndo anasimamia usajili wote wa Simba Sports. Ila sasa hivi hakuna mtu huyo. Umeona, hatuna mtu huyo, ila anapitia sehemu. Sawa, try again ni mkurugenzi sijui wa bodi, ila bado yeye naye muda mrefu kashaongoza timu, ifike mahali na yenyewe watu wengine waachie waongoze hii timu. Kina Mangungu sasa hivi, yani tangia wamekuja hao, bora hata mwenyekiti aliyopita kidogo katupa mafanikio. Tangia kaja yeye, timu hakuna mafanikio iliyoipata. Mafanikio makubwa tuliyopata labda kuingia robo finali ya Champions League, labda kuchukua ingao ya sani, ila tangia kaja yeye atutajie ni mafanikio gani ambayo kayaleta kwenye klabu. Umeona? Hakuna mafanikio aliyofanyaje aliyoyaleta. Sasa ifike mahali na wenyewe wafanyaje? Waache timu, wajiuzuru. Pesa hizi zina mwisho. Yani.